Uaminifu wake katika ibada ya leo. Mwambie Baba asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako, asante kwa upendo wako. Mrudishie utukufu Yesu. Mrudishie utukufu Yesu. Mrudishie utukufu Yesu. Bwana Yesu, tunakurudishia utukufu. Mwokozi, wewe peke yako tunakurudishia utukufu. Usiyetutoa kuwa mawindo ya adui zetu, tunakurudishia utukufu. Usiyetuacha wala kutupungukia, tunakurudishia utukufu. Uliyejitanda juu yetu kama wingu, tunakurudishia utukufu. Uliyetufunika Bwana na unayeyatunza maisha yetu kila wakati, tunakurudishia utukufu. Pokea sifa, pokea utukufu e Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mungu uliye hai, asante Mungu mwaminifu. Peke yako Bwana wetu, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Neema yako ni kuu mno, neema yako ni ajabu. Asante Yesu mtenda maajabu, asante Yesu mtenda miujiza. Libarikiwe jina lako Bwana, liinuliwe jina lako Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Baba, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen. Sawa, andaa sadaka yako. No. Kwanza kuna aliyekuja na fungu la 10? Aliyekuja na zaka. Uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako ututembelee Bwana, Bwana, shuka. Kwa uwepo wako mahali hapa tunakukaribisha Yesu na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Asante watu wa Kristo na kuabudu. Mungu awabariki na aongezee neema zaidi. Milele nikae uweponi mwako, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, nipe na Roho wako awe ndani yangu, nipe na Roho wako awe ndani yako milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako.
Sina mwingine
Uweponi mwako Jesus. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja aliyefungua moyo wake sawasawa na kiu na haja ya moyo wake, aliyekuja akiwa analia Bwana, machozi yaondoke. Aliyekuja akiwa na mateso, mateso yaondoke. Aliyekuja na jambo ambalo hawezi kumwambia hata mwanadamu, Mungu, wakati alipokuwa anasema na wewe, ninaomba hili jambo liondoke. Neno lako linasema itakuwa kabla hamjaomba nitajibu, mkiwa katika kusema nitasikia. Mungu unayesikia, Mungu unayefanya hata kabla hajaomba. Ninaomba machozi ya mwanamke huyu yaishe leo. Naomba kilio cha mwanaume huyu kiondoke leo. Mateso ya watu wako yaondoke. Neno lako linasema Tutakapokuomba kwa jina lako utafanya ili furaha yetu iwe timilifu. Ninaomba Bwana Yesu wafanikishe. Naomba Bwana Yesu wainue. Naomba Bwana Yesu ubadilishe historia za vilio kwenye maisha yao. Kila teso ambalo wamelipitia lifike mwisho katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mwokozi, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Barikiwa na Bwana, asante. Tutazidokumenti sasa, tutazirudia na tutazishuti ili zikae kwenye namna nzuri ambayo hata vizazi vingine vitakuja vitasikia mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha ya watu. Amen. Ya, kwa hiyo yeyote ambaye una shuhuda, una kitu ambacho Bwana Yesu amekifanya kwenye maisha yako tangu tumeanza kazi ya Mungu katika mji wa Kahama, tutataka kusikia kutoka kwako. Hata kama uliwahi kushuhudia, utarudia tena, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya watu wengine wajue kwamba Yesu yupo, yuko hai, ni yule jana, leo na hata milele. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa. Akanisomea 6:2. Na mvua ya baraka. Uwezo ukasogeza juu. Kwa hiyo akiwa mbali ndo unaona. Kwa hiyo maana yake una tatizo la kutoona karibu.
Yanachanganyika.
Vikiwa huko mbali ndo kidogo nafuu kuliko kusogeza. Kwa hiyo una tatizo la kutoona karibu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Neno lako ni kweli, neno lako halijabadilika. Tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa sababu umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ninaomba haya macho yapokee nguvu na uwezo wa kuona sawa sawa katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa kwa wale vipofu waliokuja kwako wakasema tunataka kuona, ukasema na iwe kwako upate kuona. Baba, ninaomba katika jina la Yesu iwe kwa huyu mwanamke apate kuona sawa sawa na uaminifu wa neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Jaribu kuangalia tena. Sogeza juu. Yes, hapo hapo ndo unapaswa kusomea Biblia. Soma kwanza hii kubwa. Usogeze huko tafadhali. Nina sababu yangu, sitaki usomee huko na kusomea. Nataka usogeze hapa kwa sababu hapa ndo unapotakiwa usomee. Hapa uone kabisa.
Yaani kutoka kwenye kufumbua ndo kabisa.
Naam?
Nilivyokuwa nimefumba macho
Ehe, ulipofungua
kabisa.
ndo uone kabisa. Uyaone haya maandishi
Naona tu yani yamechanganyika.
yamechanganyikana. Baba, katika jina la Yesu, hii hali iondoke. Wewe ni Mungu uliye hai, neno lako ni kweli. Ninaomba umponye tena, haya macho yaone, mboni za macho zipate nguvu, lens zipate nguvu, kila kitu kinachohusika na ukusanyaji wa picha na kutafsiri taswira kifanye kazi sawa sawa katika jina la Yesu. Amen. Fungua macho, tulia, angalia, sema, soma, soma tena, soma unachosoma, soma unachoweza kusoma, soma hayo maneno yaliyochanganyika unayaona, hayo yaliyochanganyika.
Yaani yamechanganyikana, mara giza, mara sijui gani.
Hiyo shida ya macho imeanza lini mama Askofu?
Ndio
Naam?
2095.
97 hadi leo. Sasa mbona usemaje jamani? Kila siku tunaomba kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu, naomba uyaponye haya macho. Ninaomba umfungue haya macho wala waweze kulisoma neno lako. Haitoshi kuandika, anapaswa kusoma ajionee ya kwamba ndivyo yalivyoandikwa. Kumbuka umetujenga katika msingi wa kuyachunguza maandiko kama watu wa Beroya. Ninaomba Mungu uliye hai umsaidie huyu mwanamke aone ili ajisomee neno lako na alitendee kazi baada ya kuliona kwa macho yake na kuliamini kwa moyo wake. Katika jina la Yesu, amen. Haina shida hata kama itakuwa sasa, kuona ni haki yako. Okay. Kwenye darasa letu la miguuni pa Yesu ndo kama Sunday school kwenye makanisa mengine, sasa amekaa tu miguuni pa Yesu.
Halafu Yesu alipokuja kugawa maksi akasema, wewe uliyekuwa unahangaika kuniandalia chakula umepoteza muda. Huyu aliyekuwa amekaa miguuni mwangu na Martha akasema Yesu, no. Kabla hapo alikuja yule akasema, huyu unamuona anafanya uvivu, maana anakaa tu hapa. Yesu akamwambia umepoteza muda. Ungefanya kama yeye ungekuwa umefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maana yake Yesu anajali watu wanaokaa miguuni pake kusikiliza neno lake. Ndio maana Sunday school yetu inaitwa miguuni pa nani? Pa Yesu. Pa Yesu. Umeelewa vizuri sasa? Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni nusu saa baada ya kusifu na kuabudu, inatupa nafasi ya kujifunza kitu fulani kwa siku hiyo kipya ambacho kinakusaidia kuliweka neno la Mungu kwenye matendo. Haitoshi kusoma Biblia, unapaswa uwe na uwezo wa kuyafanya yaliyo kwenye maandiko yawe maisha yako. Amen. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akaja kwetu tukauona utukufu. Kwa neno la Mungu linapaswa liwe halisi. Litoka kwenye makaratasi ya Biblia liwe maisha yako ya kila siku. Ndio mapenzi ya Mungu. Mungu hatumi neno likaendelea kuwa hewani, anataka litokee, liwe halisi kwenye maisha yetu, lizae vitu kwenye maisha yetu. Litazaaje? Ni mpaka mtu mmoja alipokee kwa upole na kulitenda. Leo tutazungumza namna ya kuifanya imani ifanye kazi. Namna ya kuifanya imani ifanye kazi. Kuwa na imani kama ya kwako. Yaani mimi Yesu aniongezee imani. Yaani mimi Mungu kama angeniongezea imani mimi. Yeah. Lakini nataka tuone kuna ukweli kwenye haya maneno yote tunayasema kila siku namna hii. Kuna usahihi wote kwenye hizi kauli? Je, ni kwamba una imani? Je, ni kwamba hiyo imani kama unayo, je, hiyo imani ulionayo haiwezi kuzalisha matokeo? Kwa hiyo ndio maana tunajifunza kanuni namna ya kuifanya imani ifanye kazi. Namna ya jinsi ya lengo ni kwamba tunafundisha kanuni sisi. Tunafundisha kanuni kwa sababu kanuni zikieleweka zinakuwa maisha ya kawaida ambayo sasa mambo ya ambayo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu yanakuwa ni halisi kila siku na unakuwa hutumii nguvu kupata matokeo. Amen. Haleluya. Sawa sawa. Namna ya kuifanya imani ifanye kazi. Umeshaandika kichwa cha somo? Sawa. Tuna dakika kama 28 sasa. Namna ya kuifanya imani ifanye. Maana yake sasa kusudi la kufundisha hiki kitu ninataka uwe unaiweka imani yako kwenye nini? Kwenye matendo. Kwa sababu inasema imani pasipo matendo imefanyaje? Maana yake imani isiyofanyiwa kazi haina matokeo hata kama ina nguvu. Labda kabla ya kukuonesha namna ya kuifanya imani ifanye kazi, tuangalie baadhi ya sifa za imani au nguvu iliyoko ndani ya imani. Sifa au nguvu iliyoko ndani ya imani. Sifa za imani, kwa sababu imani ina sifa nyingi sana, lakini kama usipojua kuitumia utakuwa unaonewa na shetani wakati una kila kitu. Utakuwa unapoteza muda mwingi kuomba wakati kila kitu kiko kwenye mikono yako. Biblia inasema vitu vyote ni vyenu. Sasa imani ina sifa zake ambazo ni za muhimu, ukizijua zitakusukuma kuielewa imani na zitakusukuma kuifanyia kazi imani. Lakini pia ukimaliza, kama baba atakuwa na kitabu kanaitwa Imani Yako Katika Mungu Itafanya Kazi, ka Kenneth Hagin, naomba utawauzia shilingi 1000 moja, Ya Imani Yako Katika Mungu Itafanya Kazi. Na kingine kinaitwa Sikiliza na Uponywe. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja. Ya, Sikiliza na Uponywe. Napendekeza hivi vitabu kwa sababu vitakusaidia wewe. Hili ni kanisa la maarifa. Hapa sio mahali pa miemko. Hey, Yesu nisaidie wakati hujui chochote. No. Ujue namna ambavyo wewe ni nani, una nini, na huyo Yesu anaingilia wapi, ambako wewe ukiishia wapi ndo Yesu anaingilia. Kwa sababu tunapoteza muda mwingi kumwambia Mungu atusaidie wakati tuna kila kitu. Kama amekupa funguo za ufalme wa mbinguni, unapofunga ndo unapofunga. Maana yake nani anayeanzisha sasa? Nani mwenye mamlaka hapa? Ni sisi. Imani. Imani inaweza kushinda chochote ambacho kinatokana ulimwengu au kinatokana na mkuu wa ulimwengu huu. Narudia tena. Imani inaweza ikashinda chochote Kinachotokana na ulimwengu huu au kinachotokana na mkuu wa ulimwengu huu. Tunakwenda sawa sawa? Nimesemaje? Turudie wote.
Imani inaweza kushinda
Inaweza ikashinda chochote kinachotokana na ulimwengu huu na chochote kinachotokana na mkuu wa ulimwengu huu. Inaweza kufanya nini?
Kushinda chochote kinachotokana na ulimwengu
Na kinachotokana na okay, sawa kabisa.
kuwa ulimwengu.
Tuanze na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda. Tunakwenda sasa. Na huku ndiko kushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Yaani hiyo maana yake nyenzo inayotumika kushinda ulimwengu ni nini? Imani. Naomba niangalie mstari wa 19 sasa. Sura hiyo hiyo, mstari wa 19. Hiyo hiyo. Umeliona hilo neno? Twajua kwamba sisi tu wa Mungu na dunia yote au ulimwengu wote ukaa katika yule mwovu. Kwa maana yake ulimwengu mzima huu uko katika mikono ya nani? Ya yule mwovu, kwa sababu ya mwanadamu wa kwanza aliuza umiliki na utawala kwenye mikono ya yule mwovu. Kwa shetani ndo nguvu inayotawala wanadamu, inayoendesha mifumo yote, serikali nyingi, ngazi zote, kuanzia serikalini hadi kwa raia wa kawaida, familia, ngazi za chini kabisa. Shetani ndo anatawala mifumo ya ulimwengu mzima. Ila ukiwa mtu wa imani unaweza ukashinda ulimwengu. Maana yake nikisema ulimwengu simaanishi eneo kwamba yani eneo kama eneo linashindana nawe, hapana. Namaanisha walioko ambao wanatumika upande wa pili. Nikizungumza ulimwengu namaanisha kila kitu, kila mtu na kila kitu ambacho shetani anakitumia kushindana na wewe. Kumbuka tuko vitani. Neno la Mungu nasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kama tusingeshinda na zaidi ya kushinda, kama hakuna ushindani. Tunakwenda sasa. Kwa hiyo alo, wale walioko kule nje ya hema, nazungumza na nyinyi. Huenda uwepo wa Mungu unaweza kuwa unaishia hapa mkaanza kusinzia kule. Sasa muwe makini, maana nyinyi mkishatoka nje ya hema uwepo wa Mungu unaweza ukashindwa kufika huko. Mnahitaji imani kubwa kuelewa. Na maana yake ninachokimaanisha, weka akili huku sasa. Tunakwenda sasa. Kwa ninapozungumzia ulimwengu namaanisha kila mtu au changamoto yoyote au jambo lolote ambalo shetani anakuwa nyuma yake ili kukatisha tamaa uache imani, kukatisha tamaa umuone Mungu sio mwaminifu, kukatisha tamaa ili uone ahadi za Mungu sio kweli. Chochote ambacho shetani anaweza akajipenyeza nyuma yake, aidha akufarakanishe na Mungu au akuoneshe kwamba neno la Mungu sio kweli, au ahadi za Mungu zinachelewa. Kupata mtoto kanisani kwa mtu ambaye anataka mtoto inachelewa, bora aende kwa mganga, ndani ya wiki moja mbili atakuwa amepata mtoto. Hiyo tayari ni ulimwengu. Lakini pia kuna wakati ambapo shetani mwenyewe anaweza akashindana na wewe. Ndio kama Biblia inasema na Ibilisi akaja, naye mjaribu akaja akamjaribu. Lakini kama shetani asingekuwa anaweza kuwajaribu watu personally, Biblia isingesema mpingeni shetani naye. Maana yake shetani naye ana tabia ya kumfuata hata mtu wa kawaida. Ili mradi amegundua kwamba ndani yake kuna nuru ya Kristo Yesu. Amegundua kwamba sio mtu wa giza mwenzake. Tutakwenda sawa sawa. Lakini kwenye changamoto zote hizi tuna ngao inaitwa imani. Hii ndo ambayo inatumika kushinda kila kitu ambacho ulimwengu unaleta kinyume chetu, au kitu chochote ambacho shetani kama mkuu wa ulimwengu anakitumia kinyume chetu. Tunakuwa ya muhimu. Kabla sijafundisha namna ya kuifanyia kazi imani, najaribu kuonesha umuhimu wa imani. Ukielewa umuhimu wa imani, maana yake utalazimika kuwa nayo, na ukishalazimika kuwa nayo utalazimika pia kujifunza namna ya kuitumia ili upate matokeo ambayo Biblia imeandika. Sawa sawa.
Kama ushindi wako umefungwa kwenye imani, kila kitu ambacho unapambana nacho duniani, kila hali unayopitia, jibu lake limefungwa kwenye imani. Je, unaweza ukajua imani ilivyo ya muhimu sasa? Mbili, imani inaweza kuzima mishale yote ya moto ya shetani. Mishale yote, iwe ni mishale ya umaskini, iwe ni mishale ya kiafya, iwe ni mishale ya changamoto za ndoa, imani inaweza ikazima mishale yote, haizimi baadhi, mishale yote. Kwa hiyo maana yake kama jibu la kila vurugu ya shetani ni imani, maana yake imani ya lazima, haina mbadala. Tunakwenda sasa, watumishi wa Mungu. Imani ni ya lazima mno, kwa sababu mishale yote, yani kila eneo, kila hengo, kila pembe ambayo shetani atatokea kinyume chako, dawa yake ni imani. Akija kwenye ndoa akakuta umesimama na neno, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, kusikia kwa neno, tayari imani inafanya kazi na inapangua ule mshale, unarudi kutoka. Ila imani ikikosekana, kwa sababu imani inakosekana kwa kukosa neno. Imani ikikosekana, tayari umekosa ushindi. Imani ikikosekana, vita imekushinda. Imani ikikosekana, umekwisha. Ujanja wote wa shetani ni akikukuta una ngao ya imani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 na 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 na 17. Tayari umefika? Tusome wote katika jina la Yesu. Rudia tena huo mstari wa 16. Rudia tena. Unaona ya mama? Biblia yenyewe inasema zaidi ya yote. Kuanzia juu inataja silaha. Vaeni silaha za Mungu. Inataja hizo silaha, chapeo ya wokovu, sijui dirii ya haki, sijui kweli kiunoni. Lakini mwisho wa siku anasema zaidi ya yote, yani hizi zingine hata ukisahau. Ni kwamba unaweza ukarushiwa mswara wa kichwani ukainua ngao, ukajichoma kwenye ngao. Unaweza ukarushiwa kifuani ukakinga ngao hata kama una diriri. Lakini kama imani ipo unaweza ukawa salama. Ndio maana Biblia inasema zaidi ya yote. Kwenye yote ambayo yametajwa kwenye Efeso 6, cha muhimu sana, cha kwanza ni nini? Sikiliza, kwenye Waefeso 6 silaha zilizotajwa zote ni za kujihami. Moja wapo ya kushambulia ni moja ambayo ni upanga wa Roho na maombi. Mkidumu katika maombi na kuomba na nini na nini na nini, 18. Lakini kabla hapo silaha zote zilizotajwa ni za kujihami. Lakini nikwambie, hata kama una imani peke yake unaweza ukashambulia pia. Kwani kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 11 kule, kwa imani waliweza kufunga vinywa vya nini? Vya simba, waliweza kuangusha falme, waliweza imani. Kwa imani maana yake pia ni zana ya mashambulizi, mbali ya kuwa pia zana ya kujilinda. Inaweza ikafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Inaweza ikatumika kujihami usishambuliwe, lakini pia inaweza ikatumika kushambulia. Ndio maana imani ni zaidi ya yote. Watu wa imani, Biblia inasema walipindua falme, walishinda nguvu za mauti, waliingia kwenye moto, moto haukuwaunguza. Haya, tuendelee na neno la Mungu. Sema zaidi ya yote. Mungu asingesema zaidi ya yote au asingeruhusu iandikwe zaidi ya yote kama sio zaidi ya yote. Imani ni ya muhimu mno, kwa sababu inaweza ikazima mishale mingapi? Kila mbinu shetani anayotumia, akikuta umesimama vizuri kwenye imani, amekwisha.
Imani isingekuwa ya muhimu, Biblia isingesema tunapaswa kuvipiga vita vizuri vya imani. Sehemu nyingine isingesema nimewaandikia ili mpate kuishindania imani. Mungu ametukabidhi imani ambayo tunapaswa kuishindania. Isingekuwa ya umuhimu angesema iache kiholela. Lakini anasema yani kama kuna lolote la kufanya, linda imani yako. Paulo mwenyewe anasema kazi nimemaliza, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Imani maana yake usalama wangu ulikuwa kwenye imani, na nilihakikisha imani yangu haiguswi. Hata kama unapitia jaribu lolote au changamoto yote, kama hilo jaribu au hiyo changamoto haitaweza kuyumbisha imani yako, haiwezi kukushinda. Shetani huwa anatushinda, au jaribu lolote ambalo shetani anainua kinyume chetu huwa yanapata uwezo wa kutushinda kwa sababu yanaweza kudhoofisha imani. Ila imani ikilindwa, ukaweza kulinda imani yako bila kujali mazingira yakoje, na kuhakikishia hakuna jaribu la kushinda duniani. Shetani anachokifanya, shambulizi la kwanza linalokuja nalo ni dhidi ya imani yako. Ndio maana unaweza ukaokoka alafu mume wako anakuambia nisikuone unakuja madarasani, nisikuone unakuja kanisani, au kama makanisa si yako mengi, kwa nini uende hapo? Usije mahali ambako wanafundisha neno la kweli, uende mahali ambako utaambiwa Bwana awe nanyi, nendeni kwa amani. Ili imani sikue. Kama mshirika wetu mmoja hapa, mume wake alimwambia ninakuruhusu uende kama kanisa jingine lolote isipokuwa ABC. Mume wake ni mshirikina, anamtumia yule mwanamke kupata pesa. Sasa tangu amekuja hapa mambo yakawa yasomi. Akamwambia kuanzia leo siwezi kuzuia tena kwenda kanisani, lakini kama unataka kwenda kanisani nenda kokote, kanisa lote lingine kama isipokuwa ABC. Sasa hilo, unaelewa hilo tusi lina maana gani? Makanisa mengine yote hilo ni tusi, lakini yani ni tusi kwa Mungu. Mimi siwezi kutumia kama sifa kusifia ABC. Ni tusi kwamba Mungu makanisa yake mwili wa Kristo umepoa. Ni tusi. Mimi kama mtu, kama kiungo kwenye mwili wa Kristo, ABC kama kiungo kwenye mwili wa Kristo, kama inaniuma sasa. Inakuwaje kanisa, yani mtu anapata jeuri ya kusema kwamba nenda kanisa lingine lolote isipokuwa ABC? Siwezi nikaanza kusema asante Yesu sisi tuko vizuri. No, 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 no. Biblia inasema kiungo kimoja kikiumia, vingine vyenye akili huwa vinaumia nacho. Kwa maana yake hii inatupa mzigo sasa, tuombe Mungu ainue walimu wazuri makanisani. Mungu ainue wachungaji ambao wanalipa neno la Mungu umuhimu, ili heshima ya kanisa irudi. Mshirikina anasema nenda kokote kwingine isipokuwa ABC. Imani ni ya muhimu sana kama ulivyoona. Tuko namba 2. Yes. Ni sawa? Ya, tunakwenda namba 3. Sifa au nguvu iliyo ndani ya imani. Imani ni ya muhimu mno kwa sababu inaweza ikakupa urithi ulionao katika ulimwengu wa roho kuja mwilini. Imani ni ya muhimu sana kwa sababu inaweza ikakupa urithi ambao ni haki yako uko rohoni. Ni kweli tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu, baraka zote za rohoni. Kuzihamisha kutoka rohoni kuja mwilini inahitajika imani. Ndio maana shetani akiweza kudhoofisha imani, kila ahadi ya Mungu kwako utakuwa unaisoma kwenye Biblia, uioni kwenye maisha. Na sio mapenzi ya Mungu tusome tu kwenye Biblia tusione kwenye maisha. Shetani akiua imani hautapokea chochote. Umeelewa ninachosema? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14, sasa wa 14. Ukianza 13 tunasema Kristo Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yeyote aangikwaye juu ya mti. Kwa imani na saburi wakazirithi ahadi. Sio saburi peke yake, ni pamoja na nini? Na imani. Tunakwenda sawa sawa. Haleluya. Kwa imani na kwa saburi wakazirithi ahadi. Kwa nini imani inaturuhusu kudownload vitu ambavyo anavyo Mungu peke yake? Yakobo 1 sura ya kwanza mstari wa 5.
Imani ni ya muhimu. Ndio maana nikakwambia nataka nikufundishe namna ya kuitumia au kuifanyia kazi imani, ilete namna ya kuifanya imani ifanye kazi. Imani ni ya muhimu. Naanza kukupa umuhimu ili ujue hiki cha muhimu ninapaswa kuwa nacho na nijue namna ya kukihamishia kwenye utendaji. Kianze kutoa haya matokeo ambayo ninayasoma, hizi sifa zote zionekane kwenye maisha yangu. Yakobo 1:5 Biblia inasema, je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Na aombe. Aombe kwa Mungu ambaye ni mkarimu na anatupa vitu vyote kwa nini? Kwa ukarimu wala kemei. Lakini aombe kwa imani. Kuna angalizo hapo. Lakini na aombe kwa imani. Aombe kwa nini? Kwa imani. Maana yake si aombe kwa maombi. Maombi ambaye hajageuka imani hayawezi kujibiwa. Watu wengi wanaamini kwenye maombi, na mimi naamini kwenye maombi, lakini siamini kwenye maombi yote, naamini kwenye maombi ya imani. Maombi ambayo hajageuka kuwa imani hayawezi kujibiwa. Ni lazima kwanza ukae chini ulitafakari neno la Mungu. Likubalike, liaminike, liwe ndo jibu pekee lilobakiwa, liwe ndo ukweli pekee unaokubali, ndo uende kuomba. Hujafika hapo utakuwa unapiga mark time. Biblia inasema lakini aombe kwa imani, si aombe kwa maombi. No, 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 no. Aombe kwa imani, kwa sababu imani peke yake ndio inaweza kuushawishi moyo wa Mungu. Lakini aombe kwa imani. Maana mtu mwenye shaka ni kama nini? Kama wimbi. Mtu wa nia mbili. Wow, okay, usitasita katika njia zake zote. Na mtu wa namna hii asitarajie kupokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. Bwana ni roho na anakaa katika ulimwengu wa roho, na vitu vyake ni vya rohoni, vinatoka rohoni kwa ufunguo mmoja unaoitwa nini? Imani. Kwa ni njia aliyoweka Mungu ya kupokelea vitu kutoka rohoni kuja mwilini. Shida tu iko kwenye imani. Imani, sifa ya nne. Kwani imani ya muhimu? Imani inaweza ikachukua kitu kutoka kwenye mikono ya Mungu hata bila ruhusa yake. Umesikia nilivyosema? Imani inaweza ikachukua kitu kutoka kwenye mikono ya Mungu hata bila ruhusa yake. Kuna habari za mwana mpotevu kwenye Biblia, na kuna yule mwana aliye ambaye hakupotea ila mjinga. Yule aliyepotea aliporudi alichinjiwa mbuzi. Alafu yule aliyekuwa hajapotea alipomkuta ndugu yake anakula vizuri akasema, baba, mambo gani haya? Mimi nipo hapa sijapotea, niko hujanipa. Baba akasema, vyote nilivyo navyo ni vyako. Ungechukua wala nisingeuliza. Ninashangaa kwa nini uchukui? Yaani ndio maana yake, ndio Mungu anavyotutazama sisi. Kila nilicho nacho ni chenu. Biblia inasema tu warithi wa Mungu, tunarithi kila kitu alichonacho Mungu pamoja na Kristo Yesu. Maana yake nikienda kudownload chochote mbinguni siulizwi na mtu. Wananishangaa kwa nini situmii. Ndio baba alivyomwambia yule mtoto, kila nilicho nacho ni chako. Kwa nini hujachinja? Unalalamika badala ya kuchinja, chinja. Imani inakuruhusu kuchukua chochote ambacho anacho Mungu hata kama hajakwambia chukua. Ndio maana shetani anapigana na imani kuliko kitu kingine chochote. Yesu mwenyewe kwa kujua vita iliyoko kati ya imani na sisi, Yesu alisema kati ya shetani na imani, alisema, je, mwana wa Adamu atakaporudi, je ataikuta imani? Hivi mwana wa Mungu atakaporudi, je nitaikuta imani? Kwani kwa sababu inapigwa vita sana na haifundishwi sana. Lakini kila kitu ambacho Mungu atafanya duniani kimelala kwenye imani. Ukisoma habari za mwanamke aliyetokwa na damu, Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34. Marko 5 25 hadi 34. Marko 5 25 hadi 34. Ukisoma hizi habari, maandiko yanatueleza wazi ya kwamba kilichomfanya mwanamke apone sio upako wa Yesu, ni imani yake. Yesu hakuwa tayari kwa ajili ya uponyaji, ndio maana aliuliza ni nani amenigusa? Maanake sikuwa nimejiandaa wala sikutarajia wala sikutegemea. Nani amenigusa? Yesu alianza kutafuta. Kwani kwa sababu kuna mtu amechukua bila ruhusa. Angalia, vitu vya Mungu viko hivi. Hata kama Mungu hataki, kuna mahali ambako unaweza ukachukua alafu akaja kuuliza baadaye.
Mtu amesha kura zake uponyaji, alafu Yesu ndo anauliza nani amenigusa? Mbona tukuwa na appointment? Mbona sikuwa hii sikuiona? Sikuitarajia leo. Alafu mwisho wa siku Yesu anasema enenda kwa amani, imani yako imekuponya. Imani yako imekupa uponyaji ambao mimi mwenyewe sikuwa najua. Sikuwa nimejiandaa, lakini basi tena, basi haya nenda. Imani yako. Imani inaweza ikakufanya uchukue chochote alichonacho Mungu hata bila ruhusa yake. Tunahitaji imani ninyi watu. Matatizo tunayolia nayo ni kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi. Tunaelewana? Haleluya. Nguvu iliyo ndani ya imani au sifa za imani. Cha tano, nataka nikukasirishe ili nitakapokuambia namna ya kuifanyia kazi ushike. Kwa sababu hizi zote ni faida ambazo unazikosa. Imani inaweza ikahamisha mlima wowote. Imani inaweza kuhamisha mlima wowote. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza inasema, nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu. Alafu anaendelea, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima. Maanake milima inaheshimu imani timilifu. Kiasi cha kuhamisha makansa, kiasi cha kuhamisha ma HIV. Imani ya muhimu sana, inaweza kuhamisha chochote. Lakini kama haitoshi, Yesu mwenyewe alisema kwenye Marko 11 mstari wa 23. Marko 11:23 akasema, amini amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, na akaamini moyoni mwake, sema akaamini moyoni mwake ya kwamba yale aliyosema yametukia, yatakuwa yake. Kwa maana yake mlima utakwenda. Huku mkijenga imani yenu iliyo ya thamani, huku mkijenga imani yenu iliyo ya thamani sana, kwenye Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, huku mkijenga imani yenu iliyo ya thamani sana tena iliyo takatifu, mkijenga imani yenu iliyo ya thamani sana. Kwa nini Mungu anaita imani ya thamani sana? Ni kwa sababu ni ya thamani sana. Yuda 1:20, imani ni ya thamani sana. Mungu anasema imani ni ya thamani sana. Mimi ni nani niseme sio ya thamani sana? Imani ni ya thamani sana. Yuda 1:20, huku mkijenga imani yenu. Oka anapaswa kuishi humo tu. Imani ni mfumo wa maisha ambao mtu aliyeokoka anapaswa kuishi humo tu. Yes, amen. Ukisoma Warumi 1:16 na 17, 16 inasema sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Alafu anasema kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. 1:16 na 17. Warumi 1:16 na 17. Mwenye haki wangu ataishi, sio ataishi kwa maombi, ataishi kwa imani. Sema ataishi kwa imani. Okay, andika haraka Warumi 1:16 na 17. Lakini pia hata ukienda Waebrania 10:38. Waebrania 10:38 inazungumza kauli hiyo hiyo, kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu hauna furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita, akiwa na mguu ndani mguu nje, tayari amenishanganya, nashindwa namna ya kumsaidia.
Waebrania 10:38. Ukiendelea pale 39 anasema, lakini sisi hatuko miongoni mwao wanaositasita na wenye mashaka na watu wa namna gani. Sisi tuko miongoni mwao hao walio na imani ya kuweza kuponya roho zao. Haleluya. Ya muhimu sana hii. Imani ni mfumo wa maisha. Hujaumbwa uishi kama ambavyo pumzi ni ya muhimu kwa ajili ya mwili, imani ni ya muhimu kwa ajili ya roho yako. Ndo uhai, ndo maisha ya roho yako. Unataka kuwa hai rohoni, hai katika Mungu, lazima uwe hai katika imani. 7. Labda kuongezea Habakuki 2:4. Habakuki 2:4 inaweza kukusaidia. Habakuki 2:4 inasema, lakini naye hujivuna nafsini mwake. Alafu anamalizia anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, sio imani ya mchungaji wake. Imani yake, mzee Monzwa, imani yako ulioijenga binafsi kwenye neno kwa muda wako, ufike hatua neno la Mungu uliamini kama unavyojiamini, uliamini kama unavyoamini chochote. Imani yako, jenga imani yako. Kama unasema unampenda mchungaji wako, unamwamini mchungaji wako, jenga imani yako uwe kama mchungaji wako, sio uwe msumbufu kwa mchungaji wako. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema yani mchungaji akisema neno tu. Sasa jijenge wewe ufike hatua ambayo ukisema neno tu, wewe ukisema neno tu, sio mchungaji wangu ungesema tu neno baba. Fika mahali ambako wewe ungesema neno tu. Hiyo imani ya huyo unayemwamini akisema neno tu inajengeka, yeye ameijenga, amelipa gharama kwa hivyo. Bwana Yesu anainua majitu mahali hapa. Anainua watu wa imani katika jina la Yesu. Ya watu ambao ampigi simu ovyo ovyo. Amkati rufaa ovyo ovyo. Ya unarudi na shuhuda tu, walikuja pale watu wanne wanaumwa, nikaweka mikono wote, yani hawa, hebu niwape, naomba wape ruhusa washuhudie. Ya nataka kusikia, sio kuna watu wanaumwa hapa, naomba waombee hata kwa simu. No. Unafanya nini? Kama mimi unaamini naweza nikaomba kwa simu wakapona kule nyumbani kwako, wewe uliye hapa. Viwango vya juu sana. Kila mmoja hapa usije ukasahau tu ishara na ajabu. Kama tu ishara na ajabu, usilete mchezo. Kila mmoja anabeba ishara. Wewe ukishakuwa tu ishara, kufanya ishara ni kawaida kwa sababu wewe si ishara, unafanya ambacho ni wewe. Maajabu ni mfumo wako wa maisha. Sema amen. Sawa kabisa. Sio itikie tu kwenye salamu. ABC tu ishara na ajabu, alafu wewe mwenyewe sio ishara na ajabu. Maana yake sasa unakuwa ni nini sasa? Unakuwa ni kama wale ndege kasuku, akisikia unasema neno analidaka, alafu anakuwa anairudia. Ametoka, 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 ametoka. Wale kasuku ndio walivyo. Amesikia unasema ametoka, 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 ametoka. Ametoka. Kuna mtu ananisikia mahali hapo? Jambo la saba, kwa nini imani au sifa ya imani? Sifa nyingine ya imani, nguvu iko ndani ya imani. Imani inakuweka daraja moja na Mungu. Ili neno ambalo watu hawataki. Ukimwambia mtu wa dini anakuambia mafundisho potofu, imani potofu imeingia. Lakini mtu wa rohoni anajua imani inakuweka daraja moja na Mungu katika utendaji. Andika, imani inakuweka daraja moja na Mungu katika utendaji. Imani inakuweka daraja moja na nani? Na Mungu katika utendaji. Ukisoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Yakobo 5:16 na 17. Maandiko yanasema hivi: kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Alafu anaendelea anasema, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alikuwa anamwogopa mwanamke asije akamua. Mwanamke mmoja aliapa akasema, kesho ikifika muda kama usijamua Elia, basi mimi labda mimi sio mwanamke. Elia akaanza kukimbia. Elia. Lakini Elia huyu kuna wakati alishika imani, akaanza kufanya vitu ambavyo ni Mungu pekee yake anaweza kufanya. Elia alikuwa anaweza akasema moto ushuke kutoka mbinguni, unashuka. Hajauweka lakini anauita. Hey.
Imani ilikuwa inamweka daraja moja na Mungu. Elia. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Elia hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Askari wamekuja, askari 50 wana kiongozi wao, wanasema ewe mtu wa Mungu shuka chini, unahitajika. Anasema kama kweli mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kutoka mbinguni, nione tu vumbi lenu hapa. Yeah. Na sasa hajamaliza sentensi, moto umeshuka, umeshateketeza wale watu. Alikuwa mwanadamu, sio historia, aliwahi kuishi Elia. Na Biblia inasema yeye aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko hawa jamaa wote hao. Aliye mdogo, yani yule ambaye anachechemea kwenye ufalme wa Mungu, ambaye anajitahidi ana uwezo katika ulimwengu wa roho kufanya vitu kuliko hata Elia. Kuna vitu ambavyo walifanya hawa watu kwenye Biblia ambavyo unaweza ukabaki umedua, umeshangaa. Mtu kama Samsoni anafungwa kaba saba sijui za nini, ukimtishia tu Wafilisti, Biblia inasema alikuwa anakata kama moto unavyogusa kwenye huwezi ukaeleza. Yaani na Biblia inasema na yeye alishazoea kwamba ni maisha yake, imani yake ilishajengeka kwenye hilo eneo, kiasi kwamba Biblia inasema hata siku aliponyolewa aliinuka afanye kama alivyozoea, yani kama kawaida yake. Ya. Imani ilishakuwa mfumo wake wa maisha. Akashangaa siku hiyo kitu akikubali. Ya. Kuna mtu ananielewa ninachosema mahali hapa? Imani inakuweka daraja moja na Mungu. Biblia inasema kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Wewe unasinzia au umeacha kitanda nyumbani unasinzia kanisani? Okay, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Si sawa? Lakini Biblia inasema kwa mtu wa imani pia, mtu wa imani, mwenye imani, mambo yote yanawezekana pia. Kwa Marko 9:23 inasema ukiweza, mambo yote yanawezekana kwake amini. Kwa hiyo maana yake imani inakuweka daraja la kuweza mambo. Lakini pia tukisoma Mathayo 17 kuanzia mstari wa 20 hadi wa 22, Yesu alisema hivi, mkiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka uende mbali na utakwenda. Akasema lakini sio la mlima tu, kwa kuwa kutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Kwa sababu ya imani, hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Hakuna ambalo linashindikana kwa mtu wa imani. Imani inakuweka daraja moja na Mungu. Haui Mungu, lakini unaruhusiwa kwanza kufanya kama anavyofanya. Yesu alikuwa mtu wa imani kiasi kwamba alifika hatua akasema mwana anafanya kile alichomuona Baba akifanya. Yaani imani inakuwa kwenye daraja la kuona copy na kupaste anachoweza kufanya Mungu. Mungu ni mponyaji. Unaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na wakapata afya. Unaweza anatuma neno linaponya watu. Unaweza ukatamka juu ya ugonjwa ukaachia mtu. Kwa sababu wewe na Baba mu mmoja. Haleluya. Imani inakuweka daraja moja na Mungu. Ndio maana imani ni ya muhimu sana. Ndio maana ni muhimu kuilinda imani. Kwa sababu imani ni maisha. Imani ni kila kitu. Okay, turudi sasa kwenye ukweli huu. Tuende kwenye kipengele kingine. Nilikuwa najaribu kuonyesha hizi sifa ili at least ziamshe kiu na shauku ndani yako ya kuitetea imani na kuishikilia imani, kwa sababu imani imebeba kila kitu unachokitaka. Amen. Kila mtu aliyeokoka, sasa tunakwenda kipengele B, achana sifa za imani au kipengele kingine kinachofuata. Kila mtu aliyeokoka amepewa kiasi cha imani. Amepewa nini? Amepewa nini? Kiasi cha imani. Kila mtu aliyeokoka amepewa nini? Kiasi cha imani. Warumi sura ya 12 mstari wa 3.
Kila mmoja wenu asinie makuu kuliko impasavyo kunia. Sasa hamjafika tu. 12:3. 12:3 Warumi 1, 2, 3. Warumi sura ya 12 mstari wa 3. Kama vile Mungu alivyo, sio atakavyo, alivyomgawia. Maana yake tayari umegawiwa, alivyomgawia, asema kila mtu. Simesema hivyo Biblia? Kila mtu. Maana yake hata mtenda dhambi ana kiasi cha imani. Usije ukafikiria wanayo. Ndio maana wanakwenda kwa mganga kienyeji, wanaamini kabisa wakienda watapona. Ile ni imani. Anaamini amepewa maji, anaambiwa akinyunyiza pale kwenye duka lake wateja watamiminika. Anaamini na anafanya. Tunakwenda sawa sawa. Ile ni imani, ni imani ambayo aliipata kwa Mungu kwa sababu ya kuwa na sura na mfano wa Mungu. Mungu ni mtu wa imani. Kama ambavyo pia ni mtu wa vita. Kwa hiyo kila aliyezaliwa na Mungu kwa mantiki ya kuwa na sura na mfano wa Mungu, uzaliwaji wa asili kutoka kwa Adamu wa kwanza, ana kiasi cha imani, ana imani. Hii imani tunapookoka sisi tunakuwa na advantage, maana tunaweza tukaikuza kwa kusikiliza neno la Kristo. Tukaikuza au tukaifanya ichipue na izae matunda makubwa. Ukisema mtu aliyeokoka na imani sio kweli. Kwa sababu kumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajaokoka, alikuwa mpagani. Alisikia habari za Yesu, akaja mkutanoni na Yesu akasema imani yako imekuponya. Imetoka wapi? Kama imani inakaa kwa warokole peke yao. Asikudanganye mtu. Kila mtu ana imani. Najaribu kugeuza ufahamu wako kwa sababu tumeaminishwa watu waliokoka peke yao ndio wana imani. Sio kweli. Kila mtu ambaye yuko hai duniani ana imani. Jaribu kufikiri kuhusu yule akida wa Kirumi ambaye alikuwa na mgonjwa nyumbani. Ni akida wa Kirumi, sio hata Mwebrania. Alafu anakuja kwa Yesu, Mathayo sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa Mathayo 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Mathayo 8:5 hadi 13. Anakuja kwa Yesu, sio Mwebrania kusema kwamba labda imani walijenga wameitoa kwa akina Ibrahim. No, ni mtu wa nje ya taifa lile. Ana background ya watu wa imani, hajatoka kwa baba wa imani. Lakini bado huyu mtu alikuja kwa Yesu akiwa na mgonjwa nyumbani. Yesu akasema nitakuja nimponye. Akasema huhitaji kuja, sema tu neno. Kwa sababu na mimi ni mtu ambaye nina askari chini yangu, nikimwambia unaenda huku nenda kule, huwa anakwenda. Na wewe ukisema tu neno, maneno yako si ni wewe, nenda. Yani ukisema hiyo amri yako inasikilizwa na chochote. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii katika Israeli. Imetoka wapi ndani ya mtu ambaye ni mpagani? Hawezi kuponya tu kwa sababu wewe ni mtoto wake, anakuponya kwa sababu ameiona imani. Hey. Je, Yesu alipo, kwa mfano Yesu yuko hapa, unajua yuko ibadani hapa. Unajua, yani ukweli Yesu yuko hapa, yuko hapa na ndiye anayesema kupitia Roho wake Mtakatifu ndani yangu. Na yuko hapa tayari, walipo wawili watatu, yupo tayari. Yupo hapa. Lakini sio watu wote ambao wataondoka na majibu aliyokuja kuyafuata. Kuna wengine ambao wamekuja kusali tu asije akaonekana ajaja kanisani. Na kuna ambao wametoka nyumbani anasema liwaro na liwe, leo ni mwisho. Kama Yesu alikuwa ibadani, leo ni mwisho wa shida yangu. Siondoki na tabu yote mimi. Yesu, ona imani yangu. Ya, kuna ambao wamekuja namna hiyo. Na kuna ambao wanasema labda mtumishi angeanza angeita watu wenye shida akawaombea ningepokea. Unaona? Haya mambo yako hivi na Yesu yuko hapa. Sijui kama akitokea ghafla akawa physically, yani ukamwona ghafla pakatokea kwenye uhalisi kwa sababu yuko hapa. Lakini kama kwa sababu umuoni kwa macho yako ya nyama, sana angetokea hapo watu wangesema yani kesi yangu imeisha. Yani ule ugonjwa umeshapona. Kwa sababu tu wamemuona uso kwa uso hivi. Ila wameliona neno, wamelisikia neno, lakini hawajaliamini wakati Yesu ni neno. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana kiasi cha nini? Cha imani. Kiasi cha imani ambacho unapaswa ukikuze sasa. Wajibu wako ni kufanya nini? Ni kukikuza. Unakikuzaje? Mmoja, kwa kusikiza neno la Mungu. Kwa kusikia na kusikiliza neno la Mungu. Kusikia na kusikiliza.
Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza, nitafundisha siku nyingine. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. There's a difference between hearing and listening. Listening is an art. Hearing is an automatic as long your ears are functioning. Nimesema listening is an art. Hearing is automatic as long you have good ears. As long you are not deaf. You can hear, but listening is an art. Kusikiliza ni kitu ambacho kinajengwa, ni sanaa. Lakini kusikia ni kawaida. Hilo pikipiki hatuna mpango nayo, lakini makelele yake tunasikia. Tulikuwa tumwambia ili mradi una masikio mazuri utasikia. Ila kusikiliza ni uamuzi. Ukiwa kwenye gari ambalo linapiga mziki sijui Bongo Flava na nini, umeokoka au hujaokoka utasikia. Ila kusikiliza na kuangalia ni uamuzi wako.